Naomba wale wachezaji tu, hebu msimame. Mheshimiwa Rais, hawa ndio Karume Boys ambao siku ile walikufanya ushangilie bao la 4 la penalty. Ndio hawa. Mnaweza kuketi. Hongereni sana vijana. Mheshimiwa, ratiba yetu ni fupi tu. Na watakaozungumza watazungumza kwa muda mfupi. Nikimaliza tu kutoa hii ratiba ilivyo, tutamkaribisha Rais wa ZFF kuzungumza kwa dakika 3. Baadaye tutamwalika hapa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar aje azungumze kwa dakika 2, na baadaye waziri mwenye sekta ya michezo atakuja kuzungumza machache na yeye atakukaribisha uzungumze pia. Na baada ya hapo nahodha wa timu hii ya Karume Boys Mheshimiwa Rais atakukabidhi kombe na mkono wa goalkeeper bora, kwa sababu goalkeeper bora wa mashindano yale yote ametoka Karume Boys Zanzibar. Kwa hivyo vyote atakukabidhi, na baadaye tutapiga picha za ukumbusho. Tukimaliza picha hizo, basi kile chakula ambacho Mheshimiwa Rais umewaandalia vijana hawa na wageni waalikwa kitakuwa tayari kuliwa. Kwa hiyo ni mkaribishe hivi sasa Suleiman Mahmud Jabir, Rais wa ZFF, kuzungumza machache ili tuendelee na shughuli.
Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, waheshimiwa mawaziri mbalimbali mlioko hapa, Naibu Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, Katibu Mwenezi na Itifaki Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa mwenye mkoa wake Jemedari Kitwana, Mheshimiwa viongozi, makamanda wa sekta za ulinzi na usalama Zanzibar, waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Makamo wa Rais ZFF, wajumbe wa kamati tendaji ZFF, waheshimiwa wachezaji. Mheshimiwa, leo naomba niwape nafasi ya waheshimiwa hawa walikufanya unyanyue mikono. Waheshimiwa wachezaji wa Under 15 CECAFA Zanzibar Team, kocha mkuu na benchi zima la ufundi, mkuu wa msafara, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, kwa heshima na taadhima, naomba kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe kwa juhudi zako mbalimbali ambazo umekuwa ukizitekeleza na ahadi zako ambazo mbali ya kuziahidi kwenye kampeni za uchaguzi, lakini mimi ni mmoja kati ya watu ambao niliifuatilia sana hotuba yako ya tarehe 11 Novemba wakati ukizindua baraza la 10, baraza la wawakilishi. Katika hotuba ile ambayo ilikuwa ina peji karibu 19, kulikuwa kuna vipengele 19 ikiwemo la hitimisho. Na miongoni mwa hayo, Mheshimiwa, ulizungumzia swala zima la michezo na ulizungumzia jinsi gani ambavyo umekuwa ukisikitishwa na hali ya michezo na hususan mchezo huu wa futuboli. Mheshimiwa, siku ile na mimi nilitamani sana niwe msaidizi wako, na ndio maana ulipokuja ukatokea uchaguzi wa ZFF 2021 nikagombea, lakini kura hazikutosha. Na siku zote wanasema wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati mzuri. 2023 Mungu alitaka niwe rais wa ZFF na tumekuwa nipo hapa leo. Nashukuru sana kwa hilo. Mheshimiwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sisi wa ZFF kwa upande wetu, yale maagizo yote ambayo umetaka tuyafanye tumeanza nayo. La kwanza, kuona kuwa tunarejesha imani ya wapenzi na wadau wa futboli Zanzibar na Tanzania nzima. Tumeanza kulifanya hilo kwenye ligi yetu. Sasa hivi alhamdulillah, yale maneno ya kuwa vikosi ndio vinaharibu soka la Zanzibar, mheshimiwa, yameanza kufutika. Na hivi ninavyokuambia, inapocheza JKU na KMKM basi uwanja unakuwa hapatoshi. Tunashukuru sana kwa hilo na mambo yanaendelea vizuri sana. Lakini pia kurejesha imani sasa hivi kama ambavyo mulianza kutupatia udhamini wa PBZ, tunashukuru. Lakini pia wapo watu ambao wameanza kujitokeza na kuonyesha hamu ya kutaka kuja kuongeza zaidi udhamini. Kwa hivyo udhamini huu mbali ya ligi yetu, lakini pia tunaomba mheshimiwa mtusaidie kwa ligi ya daraja la kwanza, ligi za mikoa, ligi za wilaya, lakini hali kadhalika soka la vijana, soka la wanawake pamoja na soka la watu wenye ulemavu na soka la ufukweni. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaendelea vizuri, lakini jambo jingine kurejesha pia mahusiano mema ya kiutendaji kama ambavyo tumekuwa tukiyazungumza sasa hivi alhamdulillah, ZFF Baraza la Michezo, tunashukuru sana shughuli zinazofanywa na katibu mtendaji Baraza la Taifa la Michezo chini ya uongozi thabiti wa katibu mkuu wa wizara yenye dhamana ya michezo na mama jemedari Mheshimiwa Tabia. Tumekuwa na mahusiano mazuri sana, lakini pia tumekuwa na mahusiano mazuri na wenzetu wa shirikisho la futboli Tanzania TFF. La kusema sina sana ya kusema, nafikiri picha zimeenea mtaani hapa mjini tangu juzi baada ya shughuli tulioifanya Morocco. Hiyo ni miongoni mwa yale mazuri ambayo mahusiano yaliyoko baina ya TFF na ZFF mheshimiwa. Lakini jambo jingine mheshimiwa, katika hayo mimi naomba pia, leo sio siku yetu mheshimiwa, tutaomba kuchukua nafasi hii ili tuje katika kikao kazi baina ya ZFF, wizara pamoja na wewe mheshimiwa, ili tuweze kuona mambo tunaendeleza vipi. Mheshimiwa, katika maagizo pia uliagiza kunataka kuona kuwa Zanzibar inakuwa kitovu cha kutoa wachezaji wenye vipaji na wenye uwezo. Mheshimiwa, moja wachezaji hao kwa kundi zima wako mbele yako hapa, lakini pia kuna baadhi ya academy zetu zimeanza kupeleka wachezaji nje ya Zanzibar na nje ya Tanzania kwa ajili ya majaribio, ikiwemo academy ya JKU, hali kadhalika academy ya inaitwa Dula Sande. Kwa hivyo ni miongoni mwa mambo ambayo yameanza kuonekana mheshimiwa, hilo linatendeka. Lakini mheshimiwa, pia naomba nichukue fursa hii kuomba tukipata katika nafasi yetu hiyo, basi ZFF tuendelee kuwepo amani kwa muda, lakini pia kupatiwa ardhi ya kujenga ofisi zetu za kudumu na majengo yetu pamoja na kuwa na vituo vyetu vya kudumu vya maendeleo ya futuboli hapa Zanzibar kwa maana ya Unguja, hali kadhalika na Pemba. Mheshimiwa, tuna mpango wa kuzindua jezi ya taifa, yani Zanzibar Heroes, pamoja na jezi ambazo zitavaliwa na hawa vijana wetu wengine wa under 15, under 18 na wengineo, lakini pia na timu ya taifa ya wanawake na hali kadhalika timu ya taifa ya soka la ufukweni. Mheshimiwa, katika yale maduka yanayotengenezwa pale Amani, basi ZFF tunaomba tupate kwa ajili ya shughuli hiyo kuuza mbali ya jezi, lakini pia na vifaa mbalimbali. Kwa hivyo ili kuweza kusaidia wenzetu tuweze kufanya hayo mambo yaweze kuwa mazuri. Mheshimiwa, naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwa wale wote ambao kwa njia moja au nyingine wamefanikisha leo hii tuko hapa katika furaha. Naomba niwataje kiongozi na kamanda Komodo, naona sijui kama mwakilishi wake yuko hapa. Komodo mheshimiwa alikuja kuwahamasisha vijana hawa usiku mmoja kabla ya vijana hawa kusafiri kuelekea Uganda. Lakini pia naomba nitoe shukrani kwa kamanda wa JKU. Kamanda wa JKU mheshimiwa alitoa kambi kwa ajili ya timu ya under 15. Naomba pia niwashukuru sana Glorious Academy wamechangia, lakini hali kadhalika mbali ya wale wengine ambao sitowataja hapa, KVZ walitusaidia sana, hali kadhalika jeshi la mafunzo wametusaidia pamoja na JW2Z nao pia walitusaidia. Naomba pia Niwashukuru sana sana, miongoni mwa watu ambao mara nyingi wanakuwa hawaonekani, mheshimiwa, driver anaitwa Ndugu Haji, ni dereva wa basi la TFF ambaye ndio aliowasafirisha vijana hawa kutoka Dar es Salaam hadi Jinja. Na jana tulikuwa pamoja Dar es Salaam, mheshimiwa alikuwa tayari amejipanga kuondoka na vijana hawa, lakini wakati maneno ya watoto wa zamani wanasema anapiga tonyonyo, akaambiwa bwana mkubwa, stop, hii timu haiondoki, mwenye timu yake anakuja kuichukua mwenyewe. Mheshimiwa, hongera sana kwa hilo, na kwa kweli hilo jambo tunakushukuru sana. Mheshimiwa, vijana hawa wamefanya historia kubwa ambayo kwa mara ya mwisho timu ya Zanzibar ilishinda Uganda ilikuwa mwaka 95. Kwa hivyo tangu 1995 mheshimiwa, tangu wakati huo akiwepo Dr. Salmin Amour, amepita Dr. Amani Karume, lakini pia amepita Dr. Shein, leo hii amepita na yupo na ataendelea kuwepo Dr. Ali Hussein Mwinyi. Mheshimiwa, wanakuletea kombe na insha Allah tutakuwa penye majaliwa tutaanza kuizoea Ikulu kila mwaka, kwa sababu kuna timu ya under 18 mheshimiwa inaondoka wiki ijayo. Kwa hiyo pengine basi tujiandae insha Allah, tuseme insha Allah hivi jamani, tuseme insha Allah, tuombe dua insha Allah wakirudi basi mheshimiwa Kitwana atatuleta tena hapa. Asante sana. Baada ya hapo mheshimiwa, tunashukuru sana, kila laheri mheshimiwa waziri, karibu.
Asante Rais wa ZFF Suleiman Mahmud Jabir. Dakika 3 oye. Haya. Nimkaribishe Mheshimiwa Dimwa uje uzungumze machache kidogo. Sheikh Suleiman ni kati ya watu wachache walioniona wakati nacheza mpira timu ya Nyuki hapa Kikwajuni. Atakusimulieni habari zangu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ukiwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi unayefanyia kazi yako Zanzibar, Waheshimiwa makamu wa rais nyote wawili, Mheshimiwa Spika, mawaziri wote mliopo, itifaki nimeizingatia. Salamu alaikum. Na mimi nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuja hapa kushiriki na kusherehekea ushindi wetu. Lakini niwashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwakaribisha vijana wetu wa Karume Boys. Hakika walifanya mambo mazuri, walitufanya tuondoke kwenye viti vyetu na tushangilie kwa umoja wetu. Mheshimiwa Rais, ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 242 unaeleza jinsi gani michezo tutakavyoitekeleza. Sasa chama chako, Chama cha Mapinduzi, kitaendelea kusimamia ujengwaji wa viwanja katika kila wilaya, na tumeanza na wilaya ya Mjini. Pale Matumbaku kila kitu kimekaa sawa. Wakati wa sherehe za Mapinduzi insha Allah tutavifungua. Lakini jambo ambalo sikumsikia Mheshimiwa Rais wa ZFF, jambo moja, bado tunahitaji kupata makocha waliokuwa na viwango. Sasa Zanzibar hatuna kitu hicho, lazima tuwe na mfumo bora wa kuweza kufundisha vijana wetu, na Mwenyezi Mungu akikupendeza au swala hili Mheshimiwa Rais likikupendeza, hawa makocha wawili walioanza na ushindi wa Karume Boys wao watafutiwe kozi maalum ili waje waendeleze jambo hili. Sasa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, kiliahidi na hakikuahidi kuwa kwa magoli. Kiliahidi Karume Boys ikishinda au ikishindwa itatoa milioni 2. Na jambo hili ningemwomba Mheshimiwa Waziri aje hapa ni mkabidhi ili awakabidhi wenyewe. Na hicho ndio Chama cha Mapinduzi kinapoahidi kinatekeleza. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna wengine wengi wadau mbalimbali waliahidi. Sasa tunawaomba watekeleze ahadi yao kabla Zaeka hawajasimamia jambo hili. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana, niwashukuru nyote kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Asante Waarabu wanasema alf mabruk kwa vijana wa hongereni sana. Mheshimiwa Waziri mwenye sekta yako ya michezo, tafadhali karibu uzungumze machache, alafu utamkaribisha Mheshimiwa Rais na baadaye tutaendelea na ratiba nyingine. Karibu tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ndiye mgeni wetu rasmi wa leo, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Ndugu Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi. Ninaomba nitambue uwepo wa watendaji wote wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, Mheshimiwa Meya wa Jiji na wengine. Itifaki inaizingatia habarini za mchana. Awali ya yote naungana kwanza na wengine kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa leo katika siku hii ya furaha ya chakula cha mchana ambacho kimeandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwanza kwa nafasi hii au kwa fursa hii ya kutualika sisi na watoto wako hawa wa under 15. Kwa bahati nzuri sina haja ya kukupa historia kwa sababu toka timu inaondoka mpaka inafika, maendeleo ya kila siku, Mheshimiwa Rais ulikuwa unaniuliza na nilikuwa natoa taarifa sambamba na makamu wa pili wa rais akiwa ndio mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, walikuwa wakitusikiliza sana kuhusu usalama wa watoto wetu na vipi wanavyoendelea. Kwa hiyo ningependa ndugu waandishi wa habari muondoke nalo hili kwamba wizara kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ndiyo iliyobeba jukumu la kusafirisha timu hii ikaondoka, na hatimaye pia katika kurudi Mheshimiwa Rais akatoa ndege kama zawadi. Kwa hiyo niseme tutaendelea kubeba majukumu haya kwa sababu ndiyo kazi ambazo zimetuweka hapa na ndio zimetukutanisha hapa. Rais wa ZFF amesema kwamba kuna timu ya under 18 nayo inatarajiwa kusafiri. Niwaambie kwamba Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo na namna ya kuwezesha timu ile, utaratibu karibu wote umekamilika. Watakwenda kwa basi nchini Nairobi, na pale ambapo Mheshimiwa Rais ataona kuna hidaya ya kutuma ndege basi atatuma na watakwenda kupokelewa. Hatuwezi kuimba nyimbo za wanavyotaka wao. Tutaimba nyimbo tulioitunga katika serikali yetu, nayo ni kuangalia hali na uwezo wa taasisi na kuwezesha timu hizi ziweze kusafiri. Mheshimiwa Rais, kabla ya kukukaribisha nichukue fursa hii kuwashukuru watu mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wamewezesha timu yetu hii kufanya vizuri, lakini pia wamewezesha timu yetu hii leo kufika hapa. Wa kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, nikwambie tu kwamba msaidizi wako huyu amekuwa akitupatia maelekezo kila siku, na yeye ndo akipiga simu tu mimi naanza kutetemeka, kwa sababu nasema najua nitaulizwa habari za Uganda. Kwa hivyo kabla sijapokea nachukua simu yangu nyingine nauliza, halafu ndo najifanya kama nilikuwa mbali na simu, nampa majibu na yanakuwa ndiyo yale yale. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Hemed kwa jitihada zake kubwa. Lakini vile vile Mheshimiwa, tuwashukuru ndugu zetu wa ZFF. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri. Mtu akifanya kizuri msifie. Tusiwe na zile hulka za kuja kuwasifia watu washakufa, tukaendeleza tu ule wimbo wa kwamba hujafa hujasifiwa. Rais na timu yake wanafanya kazi nzuri. Yapo mapungufu ambayo sisi wizara tunawasimamia kuyaweka sawa kidogo kidogo, kwa sababu mabadiliko hayawezi kuja kwa siku moja. Kwa hivyo tunawapongeza sana pia ndugu zetu wa ZFF. Lakini Mheshimiwa Rais, niruhusu pia nimshukuru na kumpongeza mkuu wa msafara huu Mheshimiwa. Huyu kijana ni kijana makini sana Mheshimiwa. Safari za michezo zina changamoto nyingi, lakini ameweza kuzikabili na alikuwa kila anachokipata kule ana communicate na wizara. Tunatatua, tunaweka sawa.
Hajachukua simu, hajajirekodi kwenye mitandao, hajawapa watu faida. Kwa hivyo tunakupongeza ndugu yangu na tunakuomba uendelee hivyo hivyo, kwani huo ndio utu na huo ndio uzalendo. Lakini mheshimiwa, makocha wetu, tunaye mtoto wa Jang'ombe wanamuita Rich Card, lakini tunaye kocha Javi, mzee wa kazi. Hawa ni vijana wadogo mheshimiwa, lakini ni vijana makini. Mwenyezi Mungu kawapa kipaji, na kama alivyoomba Rais wa ZFF kwamba tuwaendeleze, kwa hivyo tutajitahidi kushirikiana nao ili kuhakikisha tunawaendeleza. Lakini vile vile mheshimiwa, tuwapongeze na kuwashukuru watendaji mbalimbali wa serikali. Nikwambie mheshimiwa, ulivyonipa maelekezo kwamba utanunua magoli, kwamba kila goli utalinunua, basi mimi nilicommunicate na watoto wetu. Kweli si kweli watoto wangu? Nilimpigia simu katibu mtendaji ambaye alikwenda kuiwakilisha wizara kule, akaniwekea kwenye video call. Nikawaambia jamani, kuna zawadi huku. Zawadi gani mheshimiwa? Mheshimiwa Rais ananunua magoli. Watoto wakaruka juu wakafurahi, ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo ikaleta sasa chachu ya wengine pia kuhamasika. Kwa hiyo tunawapongeza sana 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 wakurugenzi wote wa taasisi mbalimbali, na makadirio ya fedha iliyoahidiwa Mheshimiwa Rais endapo itatimia, mpaka sasa tuna kiasi cha shilingi milioni 95. Kwa hiyo hakuna kisichowezekana chini ya jua. Watendaji wote tunakushukuruni. Vile vile Mheshimiwa Rais, tunashukuru ndugu zetu wa PBZ Bank. Baada ya kuliona hili wakasema hawa ni watoto wetu wadogo, wanaweza baada ya kutoka mgao wa fedha wakaitumia wanavyojua wao. Wakasema kila mtoto aliyekwenda, kwa maana kila mchezaji wamfungulie account. Mheshimiwa Rais, nayo faraja kukwambia akaunti zao ziko tayari, na wakiondoka hapa tunawakabidhi ATM kadi zao. Lakini baada ya kukamilika kwa zile fedha, tutaomba na wazazi tushirikiane nao kuwaingizia zile fedha zao kwenye account, ili kuwe na matumizi mazuri na matumizi endelevu ya watoto hawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hizo ndio jitihada ambazo zimetokea kwa kipindi cha muda mfupi. Lakini vile vile Rais amesema kuhusu under 18, kama nilivyosema utaratibu umekwisha utoa na watoto wale watasafiri vizuri, lakini tungeomba sasa wadau mbalimbali kama mlivyoweza kuthubutu kuwapa hamu na motisha na watoto wakafanya vizuri, basi tuendelee pia kuwapa motivation hao wanaoondoka, kwa sababu tunajua nao baada ya kuwaona wenzao wamefanya vizuri, naamini na wao watakwenda kujitahidi zaidi. Kwa hiyo tunaomba muwajitokeze kwa mwenye chochote, mwenye vifaa, mwenye fedha, basi muwachangie timu ile, pamoja na kwamba serikali imeshatoa, lakini nyongeza haigombi, mkitoa tutaiwezesha timu yetu zaidi. Mheshimiwa Rais, jengine la mwisho kabla ya kukukaribisha, nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru watendaji wangu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kama ulivyotualika ukasema leo ni siku yetu, management yote ya wizara iwepo. Kwa kweli wapo wote na wana furaha, na nashukuru wananipa nguvu. Mheshimiwa, mimi nilijisahau ile siku ya matokeo, watu wanashuhudia, kuna klipu mbalimbali zimekwenda. Mheshimiwa, nilibugi kweli kweli pale Kisonge pale, na nilibugi kwa sababu nilikuwa nawaonesha watu kwamba Mheshimiwa Rais, hii wizara ya vijana hakukosea, kachagua vijana kwa kijana mwenzao. Kwa hivyo nilicheza na watoto wangu pale tukafurahika sana, na nikawakumbushia zile enzi zangu nilivyokuwa sekondari, mambo yalikuwa yanakuwa vipi. Beauty with brain, unaenda kwenye enjoyment lakini unasoma, ndio maana mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo naishukuru kurugenzi zote, nampongeza pia sana mkurugenzi wa ZBC. Kwa kweli anafanya kazi nzuri ambayo inaonekana, na yeye ndiye amekuwa chachu ya kuhamasisha watu kuchangia timu yetu hii. Kwa hivyo tunamshukuru, tunaomba aendelee kwa mashirikiano haya. Mwisho kabisa kabisa, mheshimiwa, ndo mwanasiasa anavyokuwa. Wakati niko njiani nakuja huku nimepokea simu, na naomba taarifa hii niiseme hapa mbele yako kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamama makini kabisa, na yeye anawaalika vijana hawa katika lunch ambayo ataifanya tarehe 25 katika ofisi yake Ikulu pale Tunguu. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, tunakushukuru mno, umetuheshimisha. Juzi nilikuwa namwambia mtu picha zimesambaa mpaka Daily News zile umenyanyua mikono hivi, nikawaambia sio kazi nyepesi kumfanya rais akanyanyua mikono.
Lakini Wizara ya Habari kwa kufanya vyema na watoto wetu tumemnyanyua rais mikono. Kwa hivyo nikuahidi kwamba tutaendelea kukunyanyua mikono juu, tutaendelea kukufanya una smile, ili sasa baada ya kazi nyingi huku kwenye wizara yako hii inakuwa ni wizara ya kukupoza poza koo huku. Ukija huku mheshimiwa usikutane na makero makero mengi, utakutana nayo, ndio binadamu, lakini mengi yatakuwa ni ya kukufurahisha na kukuburudisha mpaka pale siku utakayosema pengine kwa leo nampumzisha, labda pengine nampeleka kwengine na mambo kama hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais oe, michezo oe. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakushukuru, tunaendelea kukushukuru. Tuko tayari sasa kukusikiliza kwa maelekezo na miongozo mbalimbali, na tunasema timamu tutaendelea kuyatii na kuyafata ili wizara hii iweze kufanya vizuri zaidi siku hadi siku. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Asante sana.
Asanteni, tukae. Karume Boys oye! Michezo oye! Mapinduzi! Asanteni sana. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo na timu yako yote, Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Michezo, Rais wa ZFF na uongozi mzima wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar, viongozi wa dini mliopo hapa, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali, wana michezo, ndugu zangu vijana wetu wa Karume Boys Under 15, wageni waalikwa nyote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kukutana leo hapa katika hafla hii ya kuwapongeza vijana wetu wa Karume Boys Under 15 kwa kutupa heshima kubwa, kwa kutuletea heshima kubwa kwa nchi yetu. Na natambua kwamba leo ni siku ya furaha. Kwa hivyo sikusudii kusema maneno mengi, na kusudia tu kueleza furaha yangu na kuwapongeza vijana wetu kwa kazi kubwa nzuri walioifanya. Hongereni sana. Naipongeza timu ya Karume Boys Under 15. Kwa kweli wametupa heshima kubwa sana. Tunatambua kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira, sasa hivi michezo ni utalii, lakini kumbe vile michezo inawaunganisha watu. Sote tulifurahi tukawa kitu kimoja. Na nadhani tuna kila sababu ya kualika leo hapa na kuwapongeza kwa kazi nzuri sana walioifanya. Hongereni sana. Lakini mafanikio haya yametokana na watu wengi pembeni kwa kazi nzuri pia walioifanya mpaka tukafika hapa. Kipekee niipongeze Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kazi kubwa wanaoifanya. Waziri, Katibu Mkuu na timu yenu nzima ya wizara, kwa kweli mnafanya kazi nzuri, hongereni sana. Nilipongeze Baraza la Michezo Zanzibar, niipongeze ZFF na niwapongeze walimu ambao kwa kweli mmefanya kazi kubwa ya kutuletea ushindi huu. Hongereni sana. Ndugu zangu, serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya michezo ili tufanikiwe, mafanikio kama haya yaongezeke, yaendelee. Kama serikali tuna wajibu wa kufanya mambo kadhaa, lakini la kwanza ni kuimarisha miundombinu ya michezo. Na leo nataka nikupeni ahadi kwamba serikali, kama tulivyosema katika ilani yetu ya CCM, tutaendelea kuimarisha miundombinu ya michezo nchi nzima. Tumeanza kwa viwanja vya Amani na Gombani kule Pemba, tutaendelea katika ngazi za mikoa, ngazi za wilaya mpaka ngazi za chini kabisa, tuwe tuna viwanja vya kisasa. Lakini vile vile kama mnavyotambua, nchi yetu imebahatika kuchaguliwa kuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON 2027. Inatupa muda sasa wa kujipanga. Mashindano hayo ni mashindano makubwa, watu wengi watamiminika hapa Zanzibar. Kwa hivyo lazima tujipange vyema katika miundombinu, lazima tujipange vyema katika swala zima la utalii ili tuweze kufanikiwa katika kuwa mmoja ya wenyeji wa mashindano hayo ya AFCON. Serikali itajipanga vyema, tutahakikisha kwamba tuko vizuri kwa maana ya viwanja, kwa maana ya mahoteli watakayokaa wageni wetu, kwa maana ya utayari wa ujumla wake katika kuhost mashindano makubwa kama hayo. Mimi nadhani sasa wakati umefika wa sekta hii ya michezo kuchukua sura kubwa zaidi katika swala zima la utalii. Utalii wetu kwa miaka mingi umekuwa ni utalii wa fukwe za baharini, umekuwa ni utalii wa mji mkongwe, utalii wa heritage. Sasa tunataka utalii wa michezo. Kwa hivyo lazima tujipange kimiundombinu. Lakini wakati tunajipanga kimiundombinu, ni lazima tuwe tuna utaratibu wa kuwaendeleza vijana wetu. Leo vijana hawa wa under 15 wametuletea kombe hili la CECAFA. Lakini tujiulize, tunazo zile tunazoita football academies ngapi hapa Zanzibar? Zimetajwa hapa na rais wa ZFF, ni chache, lakini bado hajakaa vizuri. Tunataka sasa tuwe tuna academies ya kuendeleza vipaji hivi. Vijana hawa wamefanya kazi nzuri, tusipowaendeleza hawa watapoteza hichi kipaji. Mimi nadhani wakati sasa umefika kama serikali tujipange kuwa angalau na academy nzuri, moja Unguja, moja Pemba kwa kuanzia, ili tuweze kuvichukua hivi vipaji tuviendeleze. Hawa wote hawa kwa walichokifanya wanaonyesha wazi kama wakiendelezwa vizuri kuna uwezekano mkubwa wa kununuliwa na timu kubwa mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hivyo ni wajibu wetu kama serikali kujipanga katika hilo vile vile. Lakini wakati huo huo tuhimize wawekezaji waje wawekeze kwenye academies. Binafsi yangu mimi nimeshazungumza na watu wawili, mmoja anatoka Uturuki, mmoja anatoka Urusi. Wana hamu ya kuanzisha academies hapa. Tunachotakiwa ni kuwawezesha tu, tuwapatie maeneo waweze kuleta academies za kisasa kabisa ili vijana wetu hawa waweze kuendeleza vipaji vyao. Lakini kama ilivyosemwa, makocha nao tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tuna train makocha wawe wana viwango vya kimataifa ili waweze kuwaendeleza vijana wetu hawa ili tuweze kuendelea kufanikiwa. Nitumie fursa hii kipekee kulipongeza shirika la utangazaji ZBC kwa kuanzisha na kuendeleza mashindano ya Yamle Yamle Cup. Kwa kweli toka mashindano yale yameanza, unaona kabisa hamasa ya michezo ya mpira katika nchi yetu imekuwa kubwa sana. Kwa hivyo nawapongeza na nawaomba waendelee na utaratibu huo ili waweze kujenga au kuibua vipaji vingi zaidi ambavyo vipo tunaviona katika timu zetu zile ambazo huwa zinashiriki katika Yamle Yamle Cup. Mwisho, kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kuwapongeza vijana wetu wote kwa kazi nzuri sana waliotufanyia. Kwa kweli kama mlivyoniona, nyinyi mmeona picha moja tu pale iliyotoka nimenyosha mikono hivi kwa furaha yangu ya lile bao la ushindi la mwisho lile. Lakini ambacho hamkukiona, pengine ingekuwa video mngeniona na mimi nilibugi kama waziri bwana.
Ake waziri anasema alibugi, alikumbuka enzi zake. Na mimi kwenye ofisi yangu mule nilibugi, lakini sikutaka video ionyeshwe maana nilibugi kizamani. Ndugu zangu, nimalizie kwa kutoa shukrani kwa wale wote waliowachangia vijana wetu hawa. Tumeambiwa hapa kwamba kiwango mpaka sasa hivi kimefikia milioni 95, si haba. Tumeanza vizuri na mimi sina shaka kwamba huko mbele ya safari tutawachangia zaidi. Lakini vile vile tumepewa ombi hapa kwamba vijana wetu wa under 18 sasa wanaenda kuanza safari, nao tusisite kuwachangia ili na wenyewe waweze kuenda kufanya vizuri. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni nyote kwa kunisikiliza, nikushukuruni kwa kupokea mwaliko wetu na kufika hapa. Hongereni sana vijana, tuko pamoja na nyinyi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa maneno mazuri. Nilikuwa nakumbushwa hapa, tuketi. Nilikuwa nakumbushwa mechi ile ya fainali na Uganda dakika 90 ilikuwa 1-1. Kwenye penalty Zanzibar tukapata penalty 4. Kwa hiyo jumla ilikuwa magoli mangapi? Mbona wengine hamnyoshi mikono? 5, eh? Haya. Nilikuwa nakumbushwa tu. Mheshimiwa Rais, AFCON mwaka 2027 hapa Tanzania tukijumuika pamoja na Kenya na Uganda, hawa vijana wengine watakuwa na miaka 19 na matumaini makubwa kwamba japo watano watachezea timu ya taifa. Tuseme inshallah. Haya, tunaendelea na ratiba yetu hivi sasa. Basi ni mkaribishe hapa nahodha wa timu hii ya Karume Boys, Mohamed Ali Mohamed aje amkabidhi kombe Mheshimiwa Rais, na pige makofi sana na kina mama vigeregere tusisahau. Asante sana. Haya, nimkaribishe pia goalkeeper bora wa michuano ile ya CECAFA ambaye ametoka Zanzibar, Mahiz Abdalla Amur, alipewa mkono wa goalkeeper bora. Mheshimiwa Rais anataka kukukabidhi pia, na kuna taarifa kwamba Arsenal anamuulizia. Asante sana. Sasa basi, Mheshimiwa Rais, tumemaliza hapo. Tunapanga utaratibu wa picha, na picha tutapigia hapa kwa sababu hali ya hewa haiko vizuri. Hali ya hewa sio mutribu. AG unaguna nini? Hali ya hewa haiko sawa sawa. Kiswahili cha siku hizi wanasema hali ya hewa sio rafiki. Basi tupange utaratibu wa picha. Picha ya kwanza itakuwa ni ya Mheshimiwa Rais, wachezaji, Mheshimiwa Rais, wachezaji na viongozi wa timu. Na viongozi wa timu. Hiyo picha ya kwanza. Halafu picha itakayofuata Mheshimiwa Rais, Karume Boys na viongozi wa serikali ambao mmefika hapa. Hiyo itakuwa picha ya pili na viongozi. Nimeona pia viongozi wa vyama vya siasa, nanyi mtapata fursa kuja kupiga picha, au sio? Tuseme inshallah. Haya.
Kumi daima damdam.
Azam TV, burudani kwa wote.